Sakaja, wewe nakwambia juu wewe ndio utatukuta huku 2027. Tunakugoja. Tulikuingiza ukituahidi ati ya kwamba tutakuwa tunafanya kazi. Sasa ona masenye tunafungua.
Wagwan wagwan wadau, welcome to another episode of Vibes Mtaani. My name is Ian G. Leo niko ndani ya Jeevanjee, nimekaa mkusikia bunge la wananchi wanasema vipi. Najua uko area, uko busy, unasukuma, iko rada, iko vipi?
Financially tumekuwa too unstable, tuko too down.
Rada iko chafu saa hii, tunasema ukweli venye maisha inatusukuma wenyewe rada haiendi venye tulikuwa tunatarajia manze.
Kuwa ngumu, mambo yote ni ngumu, kila kitu ni ngumu. Hata tunashindwa ni hii serikali tulichagua ni ya kazi gani?
Ndio yenye ilichukuliwa na ilikuwa 3%, 1.5 1.5. Unaona kweli kama Wakenya bana, ile do itaweza kurudi?
Mimi naonelea wenye walikuwa wameitishwa hiyo pesa warudishiwe. Juu hiyo ni haki ya mtu na hiyo kitu imeangushwa.
Mi sioni kama itarudi. Juu hiyo saa hii imeogelea tu kwa maji. Saa watu waangalie decision nyingine. Unaona hiyo ilienda hivyo.
Hiyo pesa haiwezi rudi. Umejua kenye serikali inaenda kufanya? Koti ilisema ya kwamba hiyo sheria haikukuwa in the constitution. Now what the government is going to do, wanaenda kuangalia ile njia ambao wataweka hiyo sheria ikiwe kwa constitution na ile pesa iendelee tu kukatwa.
Hii ni kama unasikia ile story ya ikiingia kwa mchawi irudi. Ni hivyo hivyo tu. Hapa hivi kishaingia tu pale hivyo imezama. Sasa hii hakuna kitu tunategemea by the way kwa gavati itoke. Sasa hii sasa ni mwananchi ajililie kia. Yeah, sasa hii ni jasho yako ujitetee, upigane kiwewe sasa hii. Hapa hivi sasa ni ujitume manze.